Kaunti ya Busia iliyoko magharibi mwa taifa la Kenya kwenye mpaka wa Kenya na Uganda ndipo wanapopatikana jamii na tabaka la Iteso. Tabaka la Iteso huwa na koo 15 ambazo huunda kabila la Iteso. Iteso ni mojawapo ya makabila nchini Kenya, lakini ukweli wa asili yao ni nchi ya Uganda. Wale walioko nchini Uganda na Kenya hawana utofauti, yaani tamaduni zao zinafanana. Mwacha mila siku zote huwa mtumwa, kwani asili na utamaduni wa kabila la Iteso huwa na manufaa yake kwa kuwaleta watu pamoja na kutambulika kwa kabila hili.
Culture is very, very important as something to stick people together. It is an adhesive. When we practice our culture together, then you can be identified as an Itesot or Atesot, okay? Now, yes, the elements and components of culture involves dressing, the food we eat, the drinks, our houses, but the most important one, which is a big concern to us now as the Iteso and the office of Emorimor, is the language, Ateso. You may not be able to identify anybody now these days with the dressing or with the food, because people are almost coming to eat the same food, and people are almost coming to dress the same way.
Jamii ya Iteso hushiriki ufugaji wa mifugo na pia kilimo hakijaachwa nyuma. Baadhi ya vyakula au mimea ambayo wao hukuza ni mihogo, njugu, viazi vitamu, mahindi, mtama, wimbi pamoja na alizeti.
Originally, we came in as what you'd call pastoralists.
Yes.
But eventually, because of all diseases and all kinds of things, we were forced to become sedentary people who have, over the years, we have been able to grasp a bit of agriculture.
Yes. Yes. Yes.
And we are still improving on it.
Chakula cha asili ya Iteso kinajulikana kama elumuch, yaani ni nyama iliyokaushwa kwa siku kadhaa kisha hupikwa kwa kuongeza simsim, maziwa, njugu iliyopondwa. Kitoweo hiki huliwa kwa ugali wa muhogo au ndizi iliyopondwa ikiambatanishwa na mboga za kienyeji. Harusi ya kitamaduni husherehekewa kwa bashasha, shangwe na vifijo. Mavazi rasmi huvaliwa siku hiyo muhimu na muziki wa kitamaduni huchezwa. Mafunzo hutolewa kwa wanandoa hasa jinsi ya kujenga boma na namna ya kutumia vifaa mbalimbali hasa kwa msichana anayeolewa. Familia zote mbili hujumuika pamoja, ishara kwamba wamekubaliana na kuungana ili kuwa jamii moja. Kwa lugha hii wao husema Emuria Koliae. Emuria ni aina ya nyasi inayosambaa, hivyo basi wao hutumia mfano huu kwa familia kuendelea kusambaa na kuongezeka.
Mbali na kuwa nchi ya Kenya kutawaliwa na amri jeshi mkuu wa majeshi yote chini ya katiba ambaye ni rais, jamii ya Iteso ingali inatawaliwa na mfalme. Paul Sande Emolot Etomeileng ndiye mfalme wa jamii ya Iteso. Yeye huongoza jamii yote ya Iteso, wale walioko Kenya na wale wa Uganda. Alitawazwa kuwa mfalme mnamo Oktoba mwaka 2022 baada ya kifo cha mfalme Papa Kiteso Emorimor Esuban.
What we are saying, unity is paramount. When we are united, we shall stand strong. But when we are divided, we shall fall. So that's the message I've shared with all the delegates here, that we need to promote unity in order to develop our people. I appeal that with their support, we shall be able to make this kingdom stronger and stronger.
Lugha ya Iteso imependwa sana na raia wa Poland Grzegorz Petryniak, ambaye ameielewa lugha hii sana na hata akajizatiti kuandika kitabu cha Iteso na amejitolea kutoa mafunzo ya lugha hii kwenye mitandao ya kijamii.
Akiro naipu na ejasi toma Facebook kopana konye itaboloi koto iso publish as soon as possible. So akoto engo engarakin Jonathan Maraka kanuka aswam ke anu edit ka proofread akoto engo eina rebe aparasia nu esama engo kede Gregorio Odeke kede ka Elizabeth Laini anu aitemokin Akiro lu inarasi tunga ko Kenya.
Nchi ya Kenya huwa na wimbo wa taifa ambao huleta watu pamoja na kuhubiri amani. Hali sawia jamii ya Iteso huwa na wimbo wao maalum kwa ufalme wao.
Tafsiri ya wimbo huu ni kwamba Mungu ilinde jamii ya Iteso, mlinde mfalme wetu na umwezeshe atuongoze vema ili tuendelee kusambaa kote.
Jamii ya Iteso huwa na mbinu zao za kucheza kiutamaduni na ngoma hupigwa kwa namna ya kipekee. Akisuku kumaanisha kuruka, wao huruka lakini hawaruki kama Masai. Wakati mwingine wao hunengua viuno kama Waganda kwa kuwa asili yao ni nchi ya Uganda.
Ukumbusho na historia ya jamii ya Iteso hupatikana katika makumbusho ya Kakapel, yani Kakapel Museum. Hapa historia imewekwa na pia wanajivunia mlima wa Kakapel ambao huwa ni kivutio cha watalii nje na ndani ya nchi. Tamaduni ya Iteso husherehekewa Disemba tarehe 26 kila mwaka. Makumbusho ya Kakapel iliyoko Teso Kaskazini, kaunti ya Busia.
The national monument here, which was started in the year 2004 and gazetted in 2005, is a very good project within this region. And if you move the entire Western Province, it is the only project of its kind. And how I wish all our stakeholders and leaders of this region should just come up and make sure this place is developed and the purpose is achieved. Within that rock art site, we have the rock art paintings. The rock art paintings which are dated to 4,000 years since they were done in that cave panel. They have stayed there for all that time without any vandalism.
Jamii na tabaka la Iteso ni mojawapo ya makabila nchini Kenya inayopatikana kaunti ya Busia, asili yao ikiwa ni nchi ya Uganda. Mwacha mila siku zote huwa mtumwa. Jivunie kabila lako na tamaduni zake. Mimi najivunia kuwa Iteso. Je, wewe? Imito Collins, runinga ya CI, makala ya tabaka la Iteso, kaunti ya Busia.